Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yale yaliyomo katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza watumishi wa halmashauri ya wilaya Mlele kuhamia mara moja kwenye nyumba 11 zilizotelekezwa baada ya ujenzi wa barabara ya Inyonga Mlele na kuamua kukabidhi nyumba hizo kwa halmashauri hiyo.
Sisi tuko hapa na mnajua tumetumia pesa hapa, na huwa mnamsikia rais kila siku anasisitiza haya, anataka kila mtumishi awe makini kwenye eneo lake na kila mmoja lazima awajibike mahali pake. Lakini nyumba ziko hapa tumepewa, hatuwajibiki na hakuna anayeangalia. Nyumba nzuri za kuishi watumishi. Hii ni wilaya mpya, watumishi wanahangaika hapa, hawana makazi, nyumba zimekaa tu hapa. Tena afadhali Wizara ya Ujenzi imeshakabidhi kazi yao ya kulala, mainjinia wanaosimamia ujenzi wameshamaliza, wamezikabidhi kwenye mamlaka serikali za mitaa. Mmekaa na nyumba hapa, watu mnahangaika kwa mtaani, hamna nyumba. Tena wengine maafisa wakubwa hawana nyumba. Nyie mmekaa na nyumba hapa, zinavuja nyumba, nyasi zimeota mpaka hapo.
Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Salma Maghimbi ametupilia mbali pingamizi lililowekwa na jopo la mawakili wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watano kwa Masai kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amekata rufaa nje ya muda. Jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefanikiwa kuwafikisha mahakamani jumla ya watuhumiwa 270 kwa makosa ya ubakaji, ambapo watuhumiwa wawili kati yao wamefungwa kifungo cha maisha jela, huku wengine wakihukumiwa kifungo cha miaka.
Katika watuhumiwa waliofikishwa mahakamani, 223 walipatikana na hatia kwa makosa ya ubakaji ambayo yalitokea katika kipindi hicho. Kati yao watuhumiwa wawili walifungwa kifungo cha maisha ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 30, huyu ni mkazi wa Monduli ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 7, pamoja na mtuhumiwa mwingine anaitwa Paulo Ilonga, huyu ni mkazi wa Karatu ambaye naye alihukumiwa kifungo cha maisha kwa makosa ya ubakaji.
Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Morocco na Ufaransa kukutana uso kwa uso katika nusu fainali ya kombe la dunia hii leo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.